Mule ndani na heka heka. Mwanaume kila siku anataka, kila muda anataka. Basi mwanaume anavyotaka, umo ndani afanye cha maana, hata kinafanyika cha maana basi. Hamna hata cha maana anachokifanya, kuchezeana, kuchezeana tu basi, hana lolote lakini msumbufu vibaya.
Halo, maana kwanza nicheke.
Wewe nicheke.
Shoga yangu, habari zako zote tunazo, ziko hapa.
We. Unazo tena?
Yaani kabla hujasimulia, yaani nishaelewa unataka kuongea nini. Tushapata mambo yote.
Ah, nimezipata wapi hizo habari?
Kuna mwingine zaidi ya Hans. Hans huyo aka Kasuku wa mtaa. Sijui unaelewa. Katuambia kila kitu, sijui bwana mpaka umpepelee, sijui umfanyeje.
Yaani yule jamani.
Kila kitu kasema shoga yangu.
Yaani yule mvulana mbea yule kwa mule ndani.
Jamani mashoga zangu.
Kali.
Mashoga zangu. Kwanza gonga kwanza hapa. Basi mwenzenu katika pita pita, basi mwenzako nimepita huko, nikasema kuna kitu kinanifurukuta mimi. Kwanza piga kelele kwa asi wake wewe.
Wewe.
Sasa sikiliza niwaambieni.
Mm.
Basi umesikia? Mbona katika kupita pita zangu nikaja kukutana na Subira. Unamjua Subira?
Mm.
Subira.
Tunamjua.
Subira si nikamkuta na Momo yule mvulana wakati hapa. Shanaelewa? Bwana yule Subira amepewa simu na Momo. Kwa hiyo ameenda, anavyokuambia hapa, anaenda kushughulikia mkonga wa tembo. Anaenda kung'atwa kwa ajili ya simu, kamsaliti mumewe. Na hapa habari unawapasha shoga zangu. Na jasho.
Hebu kwanza hayo maneno yako kungatangata nini? Yaani muda mwingine unajua unatuachaga njia panda.
Nyoka.
Wewe naye mtoto mdogo jamani. Mtu kaenda kushughulikia, yani kaenda kukoga, kaenda kushughulikia mkonga wa tembo huko anavyokuambia kwa ajili ya simu kubwa anavyokuambia hatari.
Subira huyu huyu.
Hawe nani? Hebu kwanza nipigieni kelele jamani kwa nsi wake nyinyi.
Wewe. Kwa watu wanajilia vyao.
Watu wanajilia vyao sasa hivi kwa ajili ya simu.
Najua kali hiyo.
Kamsaliti mumewe kwa ajili ya simu. Nakwambia.
Eh.
Ameenda ameushughulikia mkonga vizuri na anaenda kushughulikia kwa mkonga wa tembo.
Haya, hebu wewe subiri kwanza. Hivi umbea utaacha lini?
Mimi? Mimi hata sijui mwenza.
Hivi uache umbea. Kila siku ya kusikia patu kwa kuvitangaza kote tu tabia gani? Uachage umbea, umbea sio mzuri, mwanaume mzima ovyo.
Achana naye huyo, msimsikilize.
Analumba ndo maana anenepi.
Ndio, achana naye.
Haya.
Yaani sijategemea kabisa ni kama utanipa vitu kama hivi. Yaani wewe ni mwanamke fundi sana.
Hamna. Ah, mbona kawaida tu, usijali.
Yaani sijapata kuamini yani. Yaani una uwezo mkubwa sana. Umewaweza wote. Unajua.
Ah, mbona kawaida tu, usijali wala nini.
Vipi lakini?
Mm.
Umeonaje show?
Ah, uko vizuri.
Ah, niko vizuri eh?
Mm.
Yeah. Unajua sisi watu wa Tanga sio watu wa kuongea ongea ongea sana. Ni watu wa kazi kazi. Na kwenye kazi tunafanya kazi. Ndio maana tunasifika sana mkoa wetu kwamba sisi ndo mapenzi yalipozaliwa. Kwa sababu tunajua sana mapenzi. Na isitoshe ukipata mtu ambaye naye anajua mapenzi kama tu sisi, basi mechi inakuwa lazima iwe inoge. Kwa sababu nimempata fundi ambaye anajua kucheza katika game.
Mm.
Uko vizuri ni noma yani, maua yani.
Mm.
Yani nimeenjoy mno.
Sawa. Sasa kwa hiyo sasa kinachojiri mimi niondoke ama nifanye?
Unataka kuondoka?
Hapa nakusikiza wewe, hata nikikaa wiki nzima ni sawa tu.
He? Hata wiki?
Eh,
Ukae?
hata wiki.
No. Wiki nzima. Unajua wiki ndefu sana. Kwa hiyo alafu tumekutana leo tu, leo leo hii kidogo tuzoeane kwanza, utakuwa unakuja na kuondoka, unakuja na kuondoka. Lakini kusema ukae wiki hapa itakuwa uongo. Sijui unanielewa. Kwanza tumezoeana leo, tushaanza kujuana. Kwa hiyo Kesho utakuja na hivi, unaondoka, unakuja tuzoeane, alafu ndo tuanze mchakato mwingine. Lakini kwamba ukae wiki hapana.
Sawa, una wasiwasi gani? Yaani sawa, sawa, hata kama ukitaka kila siku mimi nitakuwa nakuja.
Nini? Hata kila siku?
Kila siku ukisema njoo mimi nakuja.
Ah, siwaze, hata ukitaka kuja kila siku sawa.
Haya basi sawa. Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu.
Mm.
Samahani, amka mara moja na shida na wewe.
Vipi?
Mimi nimepigiwa simu kule nyumbani, shangazi anaumwa kwa hiyo natakiwa niende.
Shangaza na tangia lini?
Na nimepigiwa simu jana. Sasa jana uporudi mimi nikaona umechoka nisikuambie. Choka sana, nikaona bora nikuache nije nikwambie saa hizi asubuhi.
Sasa kwa nini sasa hujanipata taarifa mapema? Kwa hiyo sasa ndio nataka kwenda.
Nataka niende.
Sasa kwa hiyo ndo siku ngapi sasa?
Kwenye wiki hivi kama siku mbili.
Sasa wiki mbona nyingi hizo? Sasa kwa hiyo wiki nzima unaondoka afu unaniacha mimi papa nini peke yangu nyumbani kweli jamani, wiki nzima. Kwa vipi sasa bora tu uende leo afu kesho urudi. Kwani kule sana watu wengine kule.
Hamna, haiwezekani kwa sababu unajua nini mume wangu? Pale kuna kazi nyingi. Kusema niende leo nirudi leo inakupungua ngumu. Mimi nakuomba tu niende, nikakae wiki moja, nitarudi.
Sawa basi nitafanyaje? Haya sawa nenda.
Hiyo kinyonge bana, mlizia.
Sawa basi nenda, jiandae uwahi basi.
Kweli.
Nenda.
Shoga yangu Subira. Shoga yangu Subira.
Nani wewe?
Sasa hizi.
Salama, karibu.
Asante. Shoga yangu Subira yupo?
Yaani sijakuelewa. Yaani shoga yako nani?
Sasa jamani mimi si shoga yangu yule jamani. Afu wewe bwana. Si shoga yangu jamani Subira, wewe udugu wangu wa faida mwenzako. Nilikuwa namuulizia tu vipi yupo, nimemkuta.
Sasa hapa Subira hapa katoka ndugu yangu. Naona ameenda kwa shangazi yake. Maana jana alimpigia simu usiku kwa ghafla, kwa shangazi yake akasema anaumwa, kwa hiyo ndio ukaenda kumsaidia saidia kazi za kufua fua kidogo.
Ah! Yule mwanamke jamani muongo nyinyi. Sasa watu wasinisikie. Una buku hapo nikupombea ubuyu.
Hapa buku sina hapa.
Basi jelo.
Sina jelo.
Na mwanaume mzima unakosa 500.
Mimi hapa hela sina. Kama vipi la boje kuchukua baadaye.
Basi sawa. Asubiri nikwambie. Ila usimwambie mtu hii siri. Unasikia? Si unamjua yule kijana Momo?
Momo, nafahamu. Nafahamu.
Yule, sasa yule bwana Subira ndo kaenda kule na begi lake. Naona kabisa wanakombatiana. Na wenyewe Momo kamuingiza geto Subira. Nakupa umbea usije kumwambia mtu. Unasikia?
Ngoja kwanza. Yaani sijakuelewa bado. Yaani mko mimi amekubatiwa na mtu mwingine?
Nishakwambia wewe hiyo siri, mimi sitaki nijulikane kama nimekwambia. Sasa kwa usichokielewa nini jamani? Mimi sitaki nisikike na majirani. Nitakuja kuonekana mbea. Mimi mwenzako sina tabia za umbea kabisa. Momo yule nikamkumbatia kamuingiza geto, we kama amekuaga baba, amekuaga baba kwambia anaenda kwa shangazi yake. Mwanamke muongo ule. Puh, teme mate. Sija kanisikia bure. Kwa heri baba.
Jamaa, jua ananipiga boda boda mama. Oh, inakuwaje mwanangu? Njoo mtaani mwanangu hapa mara moja. Ah. Uko mbali sana. Sasa hapo jioni kijioni upo nani mwingine? Basi mshtue jamaa yoyote hapo, mwambie aje home hapa. Kwangu hapa hapa. Hapo. Asichelewe basi, unajua muda tena huu, umeenda kutoka hapa. Ah. Sikilizia wana anakuja hapa na
Oh, vipi ndugu yangu?
Ah, fresh. Aje mheshimiwa.
La, fresh. Mambo yanasemaje?
Ah, safi.
Ah, fresh.
Vipi mwanangu?
Ah, poa poa kabisa.
Kama kawa.
Kama kawa.
Mwanangu. Shemeji yako Shela huyo hapo.
Mm.
Jana nimekula sana show.
Ah.
Piga sana show kachoka kinoma.
Au si?
Kwa hiyo hapa nataka umwaishe nyumbani kwake.
Ah.
Si shilingi ngapi?
Ah, paka meno wakati kutoka buku hapo.
Buku, si ndio?
Buku eh.
Sasa umesikia sasa?
Eh.
Usiendeshe ule mwendo wenu speed speed, taratibu kwa sababu kachoka sana.
Au sio? Poa poa basi haina shida.
Usikimbie sana, sawa?
Poa poa.
Jana jalala kakesha ujue.
Poa poa basi.
Kwa fresh au sio?
Poa basi mwite basi tuondoke.
Poa basi. Poa.